Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi hapa si mzungumzaji, kwa sababu furaha ya wenyeji ni kuwapa nafasi wageni kuzungumza. Mimi hapa nitatabaruku tu ili nipate baraka ya hafla hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, imepokewa hadithi kutoka kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha hadithi hii ameipokea kutoka kwa baba yake. Bibi Aisha anasema, kana yahudiyun sakana Makka fi lailati allati wulida fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal ya ma'shara Quraish hal wulida al-lailatu fikum maulud. Bibi Aisha anasema iko hadithi ambayo imepokewa na baba yake. Bibi Aisha anasema yuko Yahudi ambaye alikuwa akikaa Maka. Ule usiku wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliujua, akawaeleza Makuraishi kutokana na yaliyojitokeza katika usiku huu amezaliwa mtume wa umma huu. Akawataka watu wazunguke katika majumba. Wakazunguka wakakuta katika nyumba ya Abdillahi bin Abdul Muttalib amezaliwa mtoto. Yule Yahudi alipoziona alama za utume kwa mtume, ndugu zangu, alipoteza fahamu mpaka fahamu zake ziliporudi akasema, ufalme umeondolewa kwa wana wa Israel na Mwenyezi Mungu ameuweka kwa Waarabu. Kwa hiyo ndugu zangu, utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ulianza kujulikana kabla na baada, na mpaka hii leo sisi tumo ndani ya kuyaenzi mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Allah atukirimu baraka zake insha Allah, na atuondolee maradhi na atuondolee kila shida. Wabillahi tawfiq wa hadha, salam alaikum wal afwa minkum.
Sallu ala nabii. Allahumma salli wa sallim alayhi. Shukran sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Na sasa tupate neno pia kutoka kwa mwakilishi wa Ahbabu Rasul. Tunamuomba mwakilishi wa Ahbabu Rasul aje azungumze na sisi na sisi tumsikilize. Karibu sana Ahbabu Rasul.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni furaha kubwa kuwaona wakina mama wa Kiislamu wakiwa wamekusanyika kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakina mama ambao ni miongoni mwa walioshiriki katika kuufikisha Uislamu hapa ulipo. Wanawake wakiamua jambo lao wanaweza. Kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshukiwa na Jibril alipata mfadhaiko mkubwa sana, lakini mtu ambaye alimtuliza ni mwanamke ambaye ni Sayyidat Khadija. Allahumma salli wa sallim. Akamtuliza mumewe, akamwambia haiwezekani kuwa ni shari kwako, bali hili ni jambo la kheri. Hivyo ni lazima tujivunie kwamba wanawake tumeweza kuufikisha Uislamu hapa ulipo. Na leo hii tumeweza kukusanyika kwa ajili ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hivyo ndivyo basi tunaona sisi wanawake wa leo tuliokusanyika hapa, ishara ya kukusanyika hivi ni kwamba tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tupo tayari kumsikiliza na kumfuata. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna sidqa yahdi ila albirri, kwamba ukweli huongoza katika wema. Siri ya mema yote unayoyaona mwanzo wake ni kuwa mkweli. Kuwa mkweli katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimeshuka kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuwa mkweli maana yake ni kwamba lile unalolizungumza basi lifanane na matendo unayoyatenda. Kama tunasema tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tumfuate kwa yale aliyokuja nayo. Sasa mtume huyu ndio ambaye anatuambia kwamba ukweli ndiyo siri ya mema yote tunayoyaona. Ukimuona mtu ni mwaminifu, basi ujue huyu mtu ni mkweli, kwa maana ya kwamba lile analolizungumza ndilo analolitenda. Ukimuona mtu anatekeleza ahadi, ujue huyu mtu ni mkweli, ndipo ameweza kutekeleza ahadi ya lile aliloliahidi. Kwa hiyo ukweli ndio chanzo cha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ukweli ndio chanzo cha kuweza kuamiliana vizuri na viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwa kusema, wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema huongoza katika pepo. Kwa maana ukishafikia katika daraja la kutenda mema ambao mwanzo wake ni ukweli, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuongoza kukupeleka katika njia ya pepo. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, kwamba hakika mja hakuacha kuwa ni mwenye kuendelea kutenda kheri, hakuacha kuwa ni mwenye kuendelea kusema ukweli mpaka huandikwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu ni siddiq. Na siddiq ni nani ndugu zangu? Siddiq sasa ni ule mtu ambaye tayari akisema ndilo analolitenda, lakini Mwenyezi Mungu anamfikisha kwenye daraja ambayo sasa mpaka ndani ya moyo wake anakuwa ni mkweli. Kwa ukimwona anazungumza na anatenda, basi ujue pia ndani ya moyo wake ndivyo hivyo ilivyo. Kwa sababu kabla hujafikia daraja hii unaweza ukasema, kwa mfano ukamwambia mtu unampenda na ukamwonyesha matendo ya kumpenda, lakini ndani ya moyo hakuna ukweli. Sasa ukifikia katika daraja la siddiqa, Ina maana hata moyo wako unakuwa ni mkweli, matendo na maneno yanaendana na moyo. Lakini hufanyi jambo isipokuwa utafanya kwa ikhlasi, utafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote haya ndugu yangu yanajengwa na mazoea. Ukianza kidogo kidogo, mwisho utafikia katika daraja hilo la mpaka kuhusiana na moyo kuwa ni unasema lile ambalo unalolitenda. Kwa tujipe mazoea ya kusema ukweli ili tuweze kufika katika daraja la Siddiq. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yuti llaha war-rasul, basi yule ambaye anasema, yule ambaye anamtii Allah na mtume, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, atakuwa pamoja na wale ambao aliowaneemesha Mwenyezi Mungu, minan nabiyina wasiddiqin. Mahalu shahidi hapo, atakuwa pamoja na wale ambao amewaneemesha Mwenyezi Mungu ambao ni manabii pamoja na siddiqin. Kwa hiyo kumbe, pamoja na kwamba wema wako, pamoja na kwamba ukweli wako utakupeleka katika daraja la kuwa siddiq, pamoja na kwamba wema wako utakupeleka katika daraja la kupewa pepo, lakini pepo hiyo pia si ya daraja la kawaida, itakuwa ni ile daraja ambalo watakaa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuonyesha kwamba mwanzo wa ukweli kupelekwa katika matendo mema, kupelekwa katika pepo, kupewa daraja la siddiqin, lakini ile pepo itakuwa ni daraja la juu ambalo watakaa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, hii ni daraja kubwa sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwa kusema, wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na hakika uongo hupelekea katika maovu. Chanzo cha maovu yote tunayoona katika ulimwengu wetu huu wa leo, chanzo chake ni uongo. Watu hatuna uongo, hatuna ukweli katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema tumeshahadia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mtume wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunapotoka hapo tunakwenda katika kufanya shirki. Huo ni uongo, kwa maana kwamba unachokizungumza na kile unachokitenda ni tofauti. Kwa hiyo hapo ndo yanapoanzia maovu yote. Uongo wako unaousababisha ndio unapelekea sasa unaingia kwenye shirki, unaelekea katika kuharibu amali za watu, unapelekea katika kufanya mambo ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanayomuudhi majirani zako, lakini chanzo chake kilikuwa ni uongo. Kwa maana unalolizungumza na unalolitenda haliendani. Wa innal fujura yahdi ila nar, na hakika maovu hupelekea katika moto. Utakapofikia sasa uongo, ujue utaelekea katika maasi mengine, na maasi mengine sasa yanapelekea mtu kupelekwa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hilo. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yukdhibu hata yuktaba inda Allahi kadhaba, kwamba mtu hata acha kuwa ni mwenye kusema uongo mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ni muongo, kwa maana muongo sugu. Ndio yeye inafikia hatua mtu anaweza akadanganya mahala hapa hata hapana sababu ya kudanganya, ni kwa sababu moyo umeshakuwa mweusi, moyo umeshakuwa sugu katika uongo. Lakini chanzo chake alianza kidogo kidogo. Mama, ukienda niletee pipi, nakuletea pipi mwanangu, nitakuletea na chocolate. Akirudi hana pipi wala hana chocolate, anaona kama ni jambo la kawaida, lakini kumbe inakuwa mpaka inafikia hatua sasa unaandikwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni muongo. Tumekusanyika tunasema tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, tunafuata yale aliyokuja nayo? Kama tufuate yale aliyokuja nayo, basi tujue sisi ni waongo.
Na uongo huu ndio itafikia hatua sasa, mwanzo utakuwa unaogopa ukiwa na watu unaswali, ukiwa na watu unajitahidi kuvaa hijabu, lakini itafikia hatua ukishaandikwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni muongo, sasa inakuwa hata yakitolewa mawaidha moyo wako haushtuki tena. Pakizungumzwa masuala ya heri unakasirika, kwa sababu umeshaandikwa katika kitabu kwamba wewe ni muongo. Kwa akina mama wenzangu tuliokusanyika hapa kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuhakikishe kwamba ni wa kweli yale tunayoyasema ya kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya Mungu na mtume, basi na matendo yetu yaonyeshe kwamba ni Mungu na mtume. Tujiulize, je, toka tumefika hapa kwa ajili ya kumsifu mtume, toka asubuhi tumeswali au tunaitikia sallallahu alaihi wasallam, lakini zile swala alizoshuka nazo hatuziswali? Tutakuwa ni waongo. Ukweli ni maneno pamoja na vitendo, na ukweli wa kwanza unaanzia katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha yale aloshuka nayo Mtume Muhammad sallam katika maamrisho unayatekeleza, na yale aloshuka nayo katika makatazo unayaacha. Hapo utakuwa ni mkweli katika twaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakikisha ukiishi na majirani zako unaishi nao kwa wema, unafanyia uaminifu, unafanya zile haki zinazowastahiki. Hapo utakuwa ni mkweli katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ili uweze kuingia peponi lazima utekeleze haki ya Mwenyezi Mungu pamoja na haki ya viumbe wake. Lakini yote haya kama nilivyotangulia kusema, wanawake tukiamua tunaweza. Tuanze kubadilia kuanzia sasa, kwa sababu mazoea yanajenga tabia. Tukianza mazoea ya kufanya twaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza na Mwenyezi Mungu atatuneemesha pamoja na wale aliowaneemesha ambao ni manabii. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.